Kuhusiana na hili swala la haki miliki. Kwako Mariki.
Naam, asante sana Paul Kirobi kutoka studioni. Na katika kaunti ya Taita Taveta vile vile tunawahusisha wasanii. Niko naye msanii Subiri J pamoja na Tommy D Jones ambapo watakuwa natueleza tu kuhusiana na swala nzima la jinsi gani wanavyosaidika na serikali kuhusiana na swala nzima la mziki. Na bila kuchukua muda mwingi basi nimhusishe karibu hapa Subiri J, songea hapa hivi utueleze pengine tabu nishakutambulisha, pengine utueleze moja kwa moja wapiga mziki aina gani na serikali inawasaidia kwa njia gani, sababu nyinyi pia mwatoa ushuru.
Mi nafanya mziki wa gospel. I'm a born again Christian. Na naweza enda tu kwenye point direct. Especially our government hapa Taita. Mi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. But being here hakuna kitu ambacho serikali inasaidia wasanii. Coming from myself na nimekaa kwenye game sana. It's so frustrating, inahuzunisha sana kwa the young generation. Unacheki. So mi naweza nikasema there is no, hakuna msaada.
Pengine hamjaipata fursa, pengine mkaonana na waziri husika katika swala nzima la wasanii na usanaa.
When the what artists wakikuja pamoja kidogo, wakipressure pressure kidogo, wanafikirianga tu venye watawapatia 10,000 wanyamaze. Hakuna ile constant idea wenye watasema we will use this to support artists na to grow hii sanaa. So wanafikirianga tu venye watabribe wasanii wanyamaze. That's all.
Na pengine kwa wewe, kwa maoni yako na ya wasanii kwa ujumla, mnahisi msaidiwe vipi na serikali?
Serikali inafaa kuweka muundo msingi very very straightforward. Wanafaa waweke kitu ambacho at least once in a mara moja, hata kama ni kwa mwezi ama after 2 months, kuna maybe kama event ambayo inaalika wasanii, event ambayo inalipa msanii, event ambayo inafanya msanii anajulikana zaidi kwenye county, but hizo vitu hakuna, bro.
Huoni kama 2 months pengine ni muda mfupi sana?
Hata wakiweka one year, unajua tukisema 2 months inamaanisha hakuna zaidi. Hata waweke basi mwaka mmoja moja peke yake imetosha.
Ina maana hakuna hata moja kwa mwaka.
Bro, kama ipo utaitwa upewe 5000. 5000 unafanya nini? Kurekodi song wenyewe uwezi ukarekodi na 5000.
Asante.
Yeah.
Asante. Pengine Tommy D usongee hapa hivi, pengine wewe utueleze pengine hisia zako ni zipi, serikali imewasaidia ama inafaa kuwasaidia kwa njia gani?
Serikali kama Subiri J alivyosema, mimi nitatilia mkazo hapo hapo kwa sababu sasa hivi kwenye kaunti yetu hapa sisi, mimi pia nimezaliwa Voi, nimekulia Voi, nimepambania Voi na hakuna mtu ambaye asiyenifahamu kwamba mimi natokea Voi, Taita Taveta, lakini sina cha kujivunia na kaunti yangu. Kwa hivyo kaunti yetu jamani, tafadhali muangalie wasanii ambao tunafanya vizuri, mtupe nafasi kwenye hizi events kubwa ambazo mnazozipanga na kuweka activities nzuri, mtuwekee budget, mtuite, mtupatie pesa, tufanye show, tuburudishe watu. Hata sisi tukiwa nje tukiulizwa kama tunatoka Taita Taveta, tunakuwa tuko proud of our county. Lakini sasa hivi we are not proud kwa sababu Taita Taveta haitudhamini na chochote. Tukiitwa show unaambiwa 5,000. 5,000 huwezi kurekodi, huwezi kufanya video. Budget ya kufanya audio na video ni budget ndefu sana. Hasa wasanii ambao sisi tunaenda mbali, akina Subiri J, akina B Classic, akina mimi, tunapambana sana kuipeleka 006 mbali, lakini we are not proud of our county. Yes.
Pengine tufanyeje kama kaunti kwa ujumla?
Watilie mkazo, watuwekee budget, wafanye hata kama ni event moja ama mbili kwa mwaka, watuite, watupe nafasi, watulipe vizuri, wasanii tukue wakubwa, hatutalalamika tena.
Asante kwa maoni hayo. Naam, Paul Kirobi, unavyosikia ni baadhi tu ya wasanii katika kaunti ya Taita Taveta. Wapo wengi lakini nimebahatika kupata wawili hao ambapo tumepata hisia zao, na narudisha usukani kwako studioni ili kwamba ukaendelee na mjadala huu kutoka Taita Taveta kaunti. Basi mie ni Julius Mariki Mwakibo.